Machaji na manyonyo is. Isa anyu nasikia footsteps za Raila Odinga. Juu Raila peke yake ndio angepull masses hivi. Organic masses manze, hakuna kulipwa jo. Unacheki? Juu kama saa hizi uta ignore influence ya Sifuna saa hizi, wewe umetupa mbao. Nasikia watu ati ai, huwezi ignore hii influence. Cheki. Na wewe ngoja uone venye atakuja Nairobi mtu wangu. Ateremke pale kwa Kawangware. Ateremke aende Kangemi mtu wangu. Akuja na hiyo njia, na hiyo njia jo, wewe itakuwa ni mwecheche. Huwezi ignore influence. Nani saa hizi, nani niambie politician mgani saa hizi anaweza pull numbers hivi? Nani? Sema hapo kwa comment section nione. Ati ameenda tu mahali, nani, niambie hapo. Wale wengine wote lazima
Pale juu mnaniona vizuri, pale chini ya mti mnaniona vizuri, hapa katikati mnaniona vizuri, hapa mnaniona, hapo juu mnaniona vizuri. Mimi ndio Sifuna, na nyinyi ni kina nani? Ati nyinyi ni kina nani? Walisema hii ni moto ya gazeti, wakasema ni instant coffee, wakasema ni moto ya masakari. Nataka mseme wasikie, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tumefika hatujafika? Tumefika hatujafika?
Mimi ni Baraka, jimbo letu la Bungoma, wanahangaika wakisikia sisi ndiyo Sifuna.
Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Endelea.
Mbingu imesimama, taifa limetingika. Edwin Watenya Sifuna ndiye mada ya sasa. Nyumba ya Mulembe ni lelo, kama si lelo ni lelo luno. Wanahangaika wakisikia sisi ndiyo Sifuna.
Halo, Igwe, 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 Igwe. Aendelee.
Endelea Toto.
Endelea.
Endelea.
SG walikuondoa wale wa tumbo lisiloshiba, seneti wakakuondoa kama kiranja wa wachache, wakadhani utakufa, kumbe ndiyo kufufuka.
Yes.
Wanahangaika wakisikia sisi ndiyo Sifuna.
Halo. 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 Halo.
Halo.
Toto, endelea.
Endelea.
Nataka muniamini nisemayo ulimini. Edwin Watenya Sifuna, hili ni jembe la kazi, hakika anatufaa taifa kulikomboa. Wanahangaika wakisikia sisi ndiyo Sifuna.
Ni mbaya, si mbaya?
Mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.
Ni mbaya. Ni mbaya.
Endelea.
Endelea.
Kalonzo Musyoka amekubali, Martha Karua amekubali, George Natembeya anatembea pamoja na Edwin Sifuna. James Orengo hapanduki, Babu Owino hatingiki. Wanahangaika wakisikia sisi ndio Sifuna.
Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Endelea.
Wapwani wanasemaje? Sisi ndiyo Sifuna. Mount Kenya wanasemaje? Sisi ndiyo Sifuna. Western na Nyanza wanasemaje? Sisi ndiyo Sifuna. Miaka mimi baraka, jimbo letu la Bungoma, wanahangaika wakisikia sisi ndiyo Sifuna.
Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Endelea.
Mbingu Watenya Sifuna ndiye mada ya sasa. Nyumba ya Mulembe ni lelo, kama si lelo ni lelo luno. Wanahangaika wakisikia sisi ndiyo Sifuna.
Halo! Igwe, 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 Igwe.
Aendelee.
Endelea Toto.
Endelea.
Endelea.
FG walikuondoa wale wa tumbo lisiloshiba, seneti wakakuondoa kama kiranja wa wachache, wakadhani utakufa, kumbe ndiyo kufufuka.
Yes.
Wanahangaika wakisikia sisi ndiyo Sifuna.
Halo! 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 Halo!
Halo.
Toto, endelea.
Endelea.
Nataka muniamini nisemayo ulimini. Edwin Watenya Sifuna, hili ni jembe la kazi, hakika anatufaa taifa kulikomboa. Wanahangaika wakisikia sisi ndiyo Sifuna.
Ni mbaya, si mbaya?
Mbaya. Ni mbaya.
Ni mbaya.
Ni mbaya. Ni mbaya.
Ni mbaya.
Endelea.
Endelea.
Kalonzo Musyoka amekubali, Martha Karua amekubali, George Natembeya anatembea pamoja na Edwin Sifuna. James Orengo habanduki, Babu Owino hatingiki. Wanahangaika wakisikia sisi ndio Sifuna.
Ni mbaya. Ni mbaya. Ni mbaya. Endelea.
Wapwani wanasemaje? Sisi ndiyo Sifuna. Mount Kenya wanasemaje? Sisi ndiyo Sifuna. Western na Nyanza wanasemaje? Sisi ndiyo Sifuna. Miaka.
Angalia vile Sifuna anapendwa na watu. Hii yote ni cloud ikitafuta Sifuna, ikisema sisi ndio Sifuna na wewe ndio Sifuna. Like Sifuna wamekuwa wengi. So nataka kuelezea watu mbona maandamano ya Sifuna imekuwa so successful jana. After baba before akufe alikuja akabariki Sifuna. Na sasa tukiangalia hii picha ingine yenye iko hapa, tunaona Sifuna yeye ndiye amebeba ODM. Sijui kama mnaelewa. So spirit ya baba sai inatembea ndani ya Sifuna. After wamefukuza Sifuna kwa ODM, spirit ya baba ilikataa Sifuna aende. So mlimfukuza physically, but in spiritual realm Sifuna ako ndani ya ODM. That's unapata Kitengela watu walijazana na Sifuna alihold watu wengi kuliko mtu yeyote mwenye ashai hold akiwa myang. This is the spirit of baba. Na kama unapenda Sifuna, piga like hapo, share the video, comment.
Hii uchaguzi inakuja next year, President Ruto akitoboa arudi kwa kiti, I will consider him the master of politics dunia mzima, all over the world. Akitoboa hii, kwa sababu hii storm inakuja na Sifuna, hii storm itashinda ile ya 2002, ile Wakenya wote walishikana kufukuza Moi na watu wake out of power. Yani itakuwa zaidi ya hiyo. Mliona vile kulikuwa jana Western, na sasa leo ndio itakuwa noma zaidi. Leo kuna sasa the final rally inafanyika Western leo. President Ruto akitoboa hii uchaguzi inakuja arudi, ati nione ameshika Biblia anakuwa sworn in for the second term, nitamvulia kofia. Juu watu wanasema is the master of politics. It's a matter of wait and see. Personally, I'm waiting to see atatoboa kweli. Eh? Akitoboa nitamrecognize kama master of politics dunia mzima. Yes. Kwa sababu hii storm inakuja na Sifuna ni noma. Noma. Moto ile mbaya. Liet kapas. Hey.
Waluhya, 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 watu wa Mulembe Nation, ai, makofi yenu. Moja, mbili, ingine, ongeza, funga, fungua. Waluhya, muliitwa na mukaitika, eh?
Mliitwa na mkaitika. Waluhya mume overperform. Watu wa Western mume overperform. Now you've shown the country kijana ako na kwao. Yes. Wakina Atwoli walikuwa wanapiga kelele venye ni kingpin, Mudavadi anapiga kelele venye ni kingpin, sijui Wetangula na zile makasia zingine. Now you've shown the Kenyan country you love your son and you are ready to send him hapo mbele represent. Waluhya, makofi kwenu. You've done Kenya proud, you've done us proud, you've made other communities also proud of our own son. Tushikane hivyo, mambo ikuwe hivyo, tuone tukienda mbele. Tuongee na other all communities and all tribes. Tushikane, tukomboe nchi. Waluhya, thank you so much. You've done so well. At least watu wamejua kijana anatoka mahali. Hey, wacha wale wenye wanapiga mdomo mdomo. So saizi if you are not sifunated, you need to ask yourself, why are you not sifunated? Mimi ndio Sifuna. Na wewe je? If you are not sifunated, you should ask yourself, mbona? Na ujiulize kama uko na akili ama haiko. Because right now, sisi ndio Sifuna. Well represented, well done, and well delivered. Now we need to exercise the same when it comes to the ballot. We do the right thing and the needful. Sisi ndio Sifuna. Thank you so much watu wa Western. Mungu awabariki and you've done us proud. We have overperformed. Walikuwa na expect tuanguke, walikuwa na expect tuvurugane, walikuwa na expect kuwe na vita, but haijatokea yoyote. Imetokea tu na mambo madogo madogo ya accident, gari kuanguka nini nini, but hizo ni vitu zinatokeanga kwa usafiri. Watu wa Western, makofi kwenu, heko kwenu, pongezi kwenu, na tuendelee hivyo hivyo. Na tushikane na watu bandu bomulembe kuhambane kukimirane. Njia ni hiyo, barabara ni hiyo. Kama wevu imekuja na kama nyota imeng'aa, hatutaificha, tutawacha ing'ae. It is the time. Watu wa Western, asanteni sana. Mulembe muno hapo sasa, hongera. Atwoli, Wetangula, Musalia Mudavadi, wakina Peter Salasya, wakina Barasa, wakina Savula, it is time for you to change and assist the son of Mulembe Nation. Na kama sio hivyo, hiyo ni shauri yenu. Tumeamua ni saa hii. Hatungoji 2032. It is 2027. Tumeamua ni saa hii. And we are going for it. With or without you people. So Wetangula, Atwoli na Weta, mrudi nyumbani. Ni hivyo tu. Lakini watu wa Western, asanteni sana. Mungu awabariki. Nice one.
Kama ningecompare Edwin Sifuna, ningemcompare na mtu kama Raila Odinga. Yaani hii rally yote ni organic, hakuna mtu ambaye amelipwa kuja. At the same time wenyewe wanachanga pesa wakipatia Sifuna. Angalia venye watu wamejaa. The last time kuwa na rally kama hii Kenya ilikuwa wakati wa Raila Odinga akitoka kwa airport JKIA, venye watu walienda kumlaki. From that time tujai kuwa na rally kama hii, na pengine hii inashinda hadi.
Machaji na manyonyo is. Hii saa unasikia footsteps za Raila Odinga. Juu Raila peke yake ndio angepull masses hivi. Organic masses manze, hakuna kulipwa jo. Unacheki? Juu kama saa hizi uta ignore influence ya Sifuna saa hizi, wewe umetupa mbao. Nasikia watu ati ai, huwezi ignore hii influence. Cheki. Na wewe ngoja uone venye atakuja Nairobi mtu wangu. Ateremke pale kwa Kawangware. Ateremke aende Kangemi mtu wangu. Akuja na hiyo njia jo, wewe itakuwa ni mwecheche. Huwezi ignore influence. Nani saa hizi, nani niambie politician mgani saa hizi anaweza pull numbers hivi? Nani? Sema hapo kwa comment section nione. Ati ameenda tu mahali, nani niambie hapo. Wale wengine wote lazima watu weka kitu. Lazima watu wacheze, lazima kukuwe na mobilization manze. Lazima watu wapigwe nguo za party fulani jo. Tunaongea facts njo hizi sasa jo. Ni mbaya. Na saa hizi nakwambia political atmosphere inabadilika jo. Ni mwecheche.
My people, watu wa Western Kenya, Bungoma, congratulations. Yaani watu wa Tutam wanafikiria ni AI. It's real. Hmm? Yaani hamjui jokes. We. Alafu wale Waluhya wako ile upande ingine wanasema nini? Sidhani kama kutakalika State House, but this is a reality. Even heavens imekubali that it's Sifuna jamani. Anyway, nikisema sisi ndio Sifuna ni vibaya kweli? Because hata Mungu ashakubali. Mimi ni nani nikatae? Aluta.
Omusiani wefu, omwana wefu, elichina shamakana ko khano bulano khano omanye khano otsie imberi mulembe nasho nikhubere inyuma ano nokhwenya makhuwa ka running mate ta, khano notse mpaka ballot box. Sawa sawa. Nokhusayanga day and night, khusayanga day and night, khusayanga day and night. Nakhwenya makhuwa ka negotiation, oh, ati khano bere, I don't know, running mate, running mate. Khwenya makhuwa khatsa running mate ta. Ende khara bulano ibere time, ibere time. Khara notsie mpaka mwisho, khara notsie ballot box. Sichira ne khubere inyuma ano. Khara nobere lonely ta. Ula. Ula msiani wefu. Ula kabisa. Sichira khara notsia, khara notira parapara. Khara notsia, khara notira mpaka ballot. Khara bulano khwenya bwibungwa bwa bandu ta.
Hii ni mwecheche.
Ati ametuona tumeingia pamoja na kina Cheruiyot, ati tuko pamoja. Hatuko pamoja. Sisi watu ya ODM tuliangalia vitu inafanyika na mandege hii Kenya, tukaambiwa Sifuna, ukiingia ndege hakikisha kuna mtu ya UDA pia ameingia hiyo ndege. Ndio kama kuna hasara, kama kuna hasara itapatikana, ODM ipoteze, UDA ipoteze, tutoke draw. Ndio maana nimekuja na Cheruiyot, hatuko pamoja. Mtu asikudanganye bwana.
Hiyo ni mbaya. Hakuna mtu kuingia ati ndege. Ukiingia hakikisha umeingia na mtu wa UDA.
Wakati ambapo tutachukua uongozi wa taifa hii chini ya miezi 14, kitu ya kwanza ni kukata budget ya State House. Inawezekanaje? Wewe unabadilisha mabati ya State House kila wiki kwa sababu uko na pesa ya wananchi. Wewe mara ya mwisho ulibadilisha mabati ya nyumba yako ni siku gani? Alafu wanatuambia hawawezi kutoa ushuru. Hawa ambao wako hapa wamesoma, wamehitimu na wanajua we can cut public spending na tuweze kuleta afueni kwa watu wetu. Jambo la mwisho, sisi wana Linda Mwananchi hatutakuwa wale ambao wanatumika kufungulia hiyo paka ambayo mumeiweka kwa kona dirisha iruke nje. Munanielewa? Munanielewa? Tumesema wanalinda Mwananchi, hatufungulii Ruto dirisha aruke nje atoroke, kwa sababu watu tayari wamemweka kwa kona, si ndio? Na ndio maana tumesema Mheshimiwa Kang'ata, tutazungumza na viongozi wote katika upinzani ambao wanaamini one term, tuhakikishe kwamba, kwa sababu hawa ndugu zetu kina Riggy G wakienda peke yao, mimi najua watashinda Ruto, lakini watamshinda saa 8. Sisi wana Linda Mwananchi tukienda peke yetu tutashinda Ruto, lakini tutamshinda saa 8. Lakini wananchi wanatuambia hii kitu wanataka tumalize saa 12 asubuhi. Thika oye! Thika oye! Wangapi wanasema tumalize saa 12 asubuhi? Saa 12 asubuhi. Sasa mimi nawauliza, nataka niulize watu wa Thika, wewe fikiria, tukipiga hesabu yetu mzuri, tuweke kura ya Western huko kwote, Mheshimiwa Osotsi na kina Oundo wamefanya kazi, hakuna kura ya Kasongo kule. Tuweke kura ya Mlima pamoja, tuweke ya kina Kalonzo na Ukambani pamoja, tuweke ya Gen Z pamoja. Huyo jamaa atapitia wapi? Atapitia wapi? Atapitia wapi? So Mheshimiwa Kang'ata, nataka nikuhakikishie nikiwa hapa Thika, sisi wanalinda Mwananchi hatuna shida na kiongozi yeyote ambaye anasema one term, kwa sababu na sisi tunaamini one term. Mnasema tuongee na hao watu, tutembee na wao, tutoe kikosi moja kali, line up ikuwe moja, line up ikuwe moja. Wangapi wanasema line up ikuwe moja, tumalize hii kitu mapema?